Mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, kama unavyofahamu kipyenga kimelia. Sasa hivi ni kipindi cha kuwarm up kuhakikisha kwamba wanamichezo wote mnakaa na mnaendelea kupata habari za kimichezo. Kama unavyojua kuna tetesi za usajili, lakini uchaguzi mkuu Wallace Karia minne tena tunaweza kusema. Tumemtafuta midau wa mchezo, ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Ulaya, pasi milioni, Zidane wa plati zote. Mambo vipi bosi?
Bana, fresh fresh kaka.
Naona uko sawa sawa.
Ah, mimi niko poa, nimetulia, sina wasiwasi kama maji ya mtunguni vile. Niko vizuri kaka.
Kwanza umenenepa sana, naweza kusema nini siri ya mafanikio yako?
Ah, chama langu Simba Sports linanipa burudani. Nikiangalia Simba wote tumeshikamana, kwa wale wenye mapenzi ya dhati ya Simba Sports. Tuko fresh kabisa wanangu wote akina Allen Pazi na bosi wangu kama kawaida Allen nani Grant Care. Niko sawa sawa, sina pressure na yote, mzee wa malundo kakaangu.
Ndio.
Yes kaka.
Wewe ni mdau wa michezo, hususan mchezo wa kabumbu. Kwa muda mrefu umekuwa umefuatilia, una historia nao. Nataka tuanzie kwa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia, rais huyu ambaye alikuwa ameongoza awamu ya kwanza, sasa hivi ameteuliwa tena. Kwanza mchakato wa uchaguzi mpaka mwisho kufikia fainali, sasa amerejea tena. Una nini cha kuzungumza?
Cha kuzungumza sina isipokuwa hilo nililitarajia baada ya kuona wagombea wengine wamechemka chemka. Yaani kuna mmoja tu ndo kidogo mimi nahisi yule angeingia pale angemweza. Jamaa mmoja yule aliyotoka Njombe, sio anaitwa Evans yule wa Kurasini veterani. Yule kama angeingia pale kidogo angempa tabu Karia, maana yule kidogo mtu wa mpira, sema nafikiri vigezo kidogo ndo vimeshindwa naye. Evans yule kama angepenya pale kidogo Karia pale ingekuwa shughuli, ingepatikana kidogo shughuli. Sababu hata mimi mwenyewe nategemea kabisa baada ya Karia anaweza akaja kwa Evans yule wa Kurasini veterani. Kwa yote namtakia ushindi mwema kama hivyo alivyoshinda. Kila mtu jua na mtazamo wake. Unajua yule pale Karia, jinsi dunia sasa hivi imebadilika. Sio kila mtu yani umfurahishe na nini, utafurahisha wangapi? Yeye yuko kwenye msimamo anaotaka mpira wetu uwe juu. Na kweli mpira wetu sasa hivi umekuwa juu. Si unaona?
Wewe unaridhishwa na utendaji wake?
Analizika nao sana kwa sababu kwanza kasababisha mpira umekuwa katika hali moja kubwa sana. Kila mchezaji anataka kuja kucheza ligi ya Tanzania. Vitu ambavyo zamani vilikuwa vipo. Yaani mpira kaunufaisha yani. Kila mtu sasa hivi anataka Tanzania, ameuboresha. Hata wachezaji wetu ukiwaangalia wengi hasa wa Tanzania sasa hivi wanalizika, yani hata kucheza Tanzania kipato kinakuwa kizuri. Hata ukiangalia ameipa thamani ligi yetu ya Tanzania. Kwa mfano kama Simba Sports sasa hivi ukiangalia timu yangu imefikia hatua wachezaji wangu wana thamani ya bilioni bilioni kwenda juu, sio tena kwenye shilingi shilingi, kwa bilioni 1 kwenda juu. Hii ni kwa ajili ya Wallace Karia jinsi alivyoupa nguvu mpira wetu wa Tanzania. Kwa kweli nampongeza sana, Mungu amjalie. Mapungufu yapo madogo madogo, atajirekebisha, naye si binadamu bwana. Kama ukiangalia sakata la ile ambalo wanalosema si kwamba eti timu zikicheza mashindano ya kimataifa eti tusubiriane, haiwezekaniki. Kwangu mimi hilo ni gumu sana, haiwezekani.
Jambo ambalo unalilalamikia ambalo au uliungi mkono kwa maana ya tuseme kama hii taarifa ambayo imeletwa kwamba kama itashiriki timu klabu bingwa kwamba nyinyi hamta ligi itasimama.
Hata kama tutacheza mashindano ya klabu bingwa, na ndio maana tunatafuta wachezaji wa kucheza, kwa sababu mchezaji sio anakaa tu mwezi mzima acheze mechi moja, hapana. Tukirudi safari tuendelee kupambana. Si unajua mchuzi wa mbwa unatakiwa unyweke wa moto moto. Sasa mtu karudi huko asubiri tuwe na vipolo sijui tusubiriane, hakuna. Tucheze hata kama bandika bandua. Kwa timu yangu mimi uwezo wa kucheza hizo mechi wanazo, kwa sababu tutakuwa tuna wachezaji wenye uwezo wa kucheza mechi kuliko mchezaji akikaa muda mwingi kwenye benchi hivi na hivi inakuwa ipendezi. Anayesajiliwa acheze, anasajiliwa acheze. Na kwa jinsi ninavyoangalia viongozi wangu wanakokwendea huko, watatupa wachezaji wa kucheza kila mechi, baada ya siku tatu mechi, siku tatu mechi. So unajua haya ni mimi na uhakika, yani mimi siafiki kwamba eti timu tukitoka mashindano ya klabu bingwa zipumzike, hakuna hiyo, mimi siafiki. Siafiki hata kidogo. Kama kawaida mchuzi wa mbwa lazima unyweke wa moto moto kakaangu.
Tuzungumzie usajili unaofanyika Simba Sports. Kwanza moja nataka nifahamu umeridhishwa nao, lakini tunaona kwa maana ya Luis Jose Miquissone anatakiwa na Al Ahly, lakini mnaleta Banda kwa maana kama mbadala wake. Je, unadhani atafiti kwa kutokana na kazi ambayo amefanya Luis Jose Miquissone kama unavyomtajaga mwenyewe una jina lako lile?
Kama kawaida kama Red Liz maneno Mozambikano yule kama hivi nasikia anataka aondoke, kama ataondoka tunamtakia
Watu washafika dau bi ngapi?
ina maneno. Si unajua wachezaji wangu wa Simba sasa hivi wamefikia thamani ya B Hata kama ataondoka, sisi tunamtakia maisha mema huko mbele ya safari, na Banda naye aangalie mwenzake alikuwa anacheza mpira gani mpaka sisi tukawa tunapata burudani. Kwa hiyo Banda anachotakiwa kukifanya acheze mara tatu yake ya pale kama Luiz Menino Mozambicano, azidi kupambana. Sisi ndo target yetu. Kaletwa yeye, sio aje anakuwa kama utopolo topolo, hapana. Aje achanganye, achangamshe game watu tupate burudani kakaangu.
Watu wanasema ana kipaji sana, lakini jitihada za Luis Miquissone alizokuwa anazifanya zilikuwa zinaisaidia sana Simba. Unadhani kipaji tu kinatosha kwa maana ile kuonyesha uwezo wake ndani ya Simba au anatakiwa aongeze kitu zaidi?
Kitu itabidi aongeze, maanake na sisi tuna watu wetu wa kupiga piga dua na kumwombea dua. Kwa mfano Kamarade wakati anakuja hapa alipata watu akampigia dua. Kwa mfano kama Ustazi Yusuf akipata na Kongo pale, ana dua zake yule za kumwombea mchezaji, mabala babala simkute, na ndio maana ulimuona yule hakupata majeruhi aina yoyote. Kwa hiyo Ustazi najua Yusuf yupo atajua jinsi ya kufanya kumwombea dua kijana wetu Banda kaja, amchangamshe naye awe bora kuliko yule aliyetoka. Tuzidi kupata burudani wana Simba.
Ndio.
Hiyo ndio cha muhimu sana, lakini naamini kabisa yule Banda jinsi nilivyomwangalia na umri wake jinsi alivyo, itakuwa tutazidi kuwa hatari. Style tu kama kawaida itazidi kupamba moto tena style yetu.
Ndio. Jana tu bwana usiku airport ta Yanga wameshusha Mdude, golikipa wa CHAN wa kiwango cha CHAN kabisa, golikipa bora katika michuano ya CHAN. Manula alikuwa anasumbua sana. Yanga wanasema sasa wamemletea kiboko yake.
Unajua mimi nawashukuru kwanza walivyomleta yule kipa, manake sio yule mmoja kuleta, wale washaleta makipa wengi na tumeona jinsi udakaji wao. Huyu atakuja na tutamuona udakaji wake, lakini mimi kwa mtazamo wangu, kwa timu yao ile jinsi inavyocheza, kwa wachezaji wao jinsi waliokuwa nao, labda pale si labda sijui amlete Yesu ndio kidogo anaweza wakatulia wale, bado sana. Bado sana. Huyu kipa aliyomleta si kutoka sijui wapi bali huko. Hamna kitu. Kwani yule alikuwa naye kwani ana ubovu gani? Wewe kuna mbele kipa kutoka Kenya ana ubovu gani? Mbona kipa yuko mzuri ametulia goli na nini? Wao wenyewe tu wanashindwa kujitathmini. Hawajielewelewi tu, lakini hawajielewelewi. Mimi sioni hata wale makipa hao. Wewe umemsahau kama yule kipa ambao alianza kugombana na ujuzi. Walicheza kuna mechi moja nakumbuka na Namungo alikuwa penalti pale kwa pale Lupaso pale. Sio alimshangilia na hadi hela walimpa, sasa yule naye kakwama wapi? Na huyu naye wakati anakuja ushikalo, sio alikuwa kipa mzuri. Wao wenyewe hata mlete nani? Wale bado hawajatulia sawa sawa kama tulivyotulia sisi hapa Simba Sports. Sisi kaka ile ashatukuta. Mimi na kumbukumbu zangu kabisa alivyotoka Kaseja sisi tulipapalika sana ile nafasi ya Kaseja. Alikuja Sumaremu Abedidaila, alikuja Kasilasi, alikuja hivyo Mafunda, alikuja Yobeko, alikuja kina Agbani, walikuja makipa kibao kibao kibao. Aishi Manula ndo akaja kufuta matatizo yote. Si unaona tumetulia. Aishi Manula sasa hivi katulia, anadaka mpira mpaka wenyewe tunafanya kunjio na kocha tulioletewa na muongezaji wetu Mo. La la la.
Na mazoezi yake yale Manula umeshuhudia.
Yaani nakwambia aje wale sio, yani ndio kama nilivyokuambia wale labda aje Yesu, lakini kwa timu yao kama kawaida ile hamna kitu wale, hamna, bado sana. Wanapata tabu sana kaka.
Watasubiri sana.
Hawatasubiri sana na bado sisi tuko juu zaidi yao.
Lakini wameshusha vitu bwana, wameshusha vitu hapa. Kuna Makambo, kuna Mayele, Mayele magoli wanamuita.
Yule Makambo mimi nachukulia kama ni mtoto ambaye alienda boarding amerudi tu nyumbani kwake. Sasa alikuwepo kwenye ligi yetu Makambo tangu amekuja hapa sasa ametufunga goli ngapi? Kwenda kucheza kwenye ligi yetu. Kaondoka kawacha nafasi ya pili na karudi bado kuna nafasi ya pili, tunazidi kunyanyua makwapa. Ukija kuangalia kama Mayele, na ndio maana viongozi wetu sisi wakaangalia yule Mayele Kongo sana mjue, ndio maana tukalileta lile beki lile kwa ajili ya kuja kumpa tabu. Tumeleta beki yule beki hatari. Nilibatika jana mimi kumwangalia
Ibanga Varane wenyewe wanamuita.
baba yule jamaa, mimi nilibatika kumwangalia jana yule jamaa yule. Yule jamaa. Ala la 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 la. Aishi Manula mbona atakuwa anasoma magazeti tu. Atakuwa anasoma magazeti, hana pressure na yote, atakuwa ametulia tu. Ukuta umekamilika, ukuta umekamilika. Yaani ukuta wetu sasa hivi hatari. Ukuta hatari. Yule jamaa nimebatika mimi kumuona jinsi nilivyokuwa nikiongea naye. Watapata tabu sana.
Ah, kumbe ulizungumza naye kabisa.
Nimezungumza naye unajua Kifaransa mimi kidogo nakiwezeza maneno mawili matatu, bonjour, comment ça va, ça va bien, maisha yakaendelea basi.
Basi akakwambia kabisa, akakupa salamu gani uambie?
Yeye alichoniambia kwamba tumwamini, tuzidi kumwombea dua, tusiwe na wasiwasi, yeye ana target yake kubwa sana, tuchukue ubingwa mara 5, mara 6 na mara 7, tusiwe na wasiwasi na yote. Ameletwa kwa ajili ya kufanya kazi na target yake kubwa sana. Arsenal wamuone, yani anapenda sana Arsenal kwa maelezo yake. Anataka Arsenal wamuone, anaona Arsenal hawana ukuta. Kwa hiyo anategemea kabisa kupitia Simba Sports ataonekana na klabu ya Arsenal ya Uingereza.
Ndio. Sasa una nini labda cha kuwaeleza au wana Simba? Manake siku chache nyuma ambazo zilipita Mlitoa tamko lenu kuhusu msemaji wenu wa zamani Haji Manara, lakini kuna baadhi ya mashabiki pia wanasema kwamba kama Simba au mashabiki mnakuwa kama mmemsaliti pia Manara, kwa maana amsemi yale mema au amzungumze yale mema ambayo aliifanya klabu ya Simba, pia naye ana mchango wake. Nataka nijue wewe Simba Ulaya, msimamo wako ni upi na una maneno gani kwa Haji Manara kwa mchango wake hata mdogo ambao aliutoa?